Sasa basi, mimi kitu ambacho nafikiria ni kuondoka usiku kwa usiku, kimya kimya.
Slim, what about your wife?
Brother, forget about my wife. Huu sio wakati wa kuanza kufikiria mke. Ni wakati wa kufikiria kwamba jinsi gani tunaweza tukikwamua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na ikiwezekana tuende hata nchi jirani.
Slim, that is not my point. My point is, mke wako anajua njia zetu zote, atatuchoma. Atatuchoma Slim.
Relax. Sikia nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani mke wangu mimi akajua kila kitu chetu. Sawa?
Mimi ushatia mafuta taa. Ushatia mafuta taa, ushatia mafuta taa gari langu wakati wote nawaka, mimi nakwambia wakati wote gari langu nawaka.
Nani anagonga sasa hizi?
Kumbe tumeozesha mjukuu wetu jambazi.
Kuna kuchelewa.
Funguo. Kivumbi. Kivumbi. Ambosi. Sasa mimi nasafiri, nadhani kesho kesho kutwa shemeji yako atakuja kufanya usafi. Ila ile tabia ya kuacha nyumba peke yake ife. Kuna mali ya thamani humu ndani. Tutagombana.
Hamna neno bosi.
Sawa sawa.
Safari njema.
Sawa sawa.
Robi.
Naam.
Babu K amechukua mzigo wake?
Hapana, bado ameuacha, amesema ataupitia baadaye. Lakini hata hivyo kuna mzigo ameuacha hapo tena, amesema nimwekee, alipita na demu wake.
Hakikisha watu mzigo wanalipa. Maana watu wengine wanachukua mzigo hawalipi. Mzigo wetu ni mzuri, unagombaniwa na kila watu. Lakini watu wengine hawalipi. Hasa Mudi Vinywele. Ndio kabisa, akija usimkopeshe.
Shida lakini wewe ndio umewazoesha, sio mimi.
Oh, baby.
Oh, shemeji, mambo.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima baby.
Mzima.
Mzima, niambie.
Na shule.
Ai, si nzuri mai. Niambie.
Safi, kwema.
Kwema.
Robi, hakikisha mzigo wa mama yake Abdi Mbirimbi uko tayari. Maana tutafeli hivi. Hebu weka kiatu hapo.
Kizuri. Mangi duka limejaa mzigo mpya.
Ah, mzigo umeingia tangu juzi, watu wanaogombania, wengine sasa wananifelisha wanakopa. Hilo ndio tatizo. Karibu anko, karibu chague viatu. Hebu msikilize huyu anko hapa.
Hapa chini.
Tuwapishe hawa. Kwa kwanza biashara. Kuna jipya gani?
Sina jipya isipokuwa nimepita kwanza nimekumisi. Alafu la pili, unajua mai chuo ule muhula ambao nilikuwa nasoma wa kwanza tunataka kuingia muhula wa pili.
Okay.
Ada. Kwa hiyo ndio hicho tu nikasema ngoja nipite baby nimwambie kuhusu ada. Tumeambiwa tupeleke nadhani kesho kama kesho kutwa atakapokuwa nayo apeleke.
Basi mimi naomba nikuache sasa hivi nifanye biashara, alafu baadaye nitakuja nyumbani.
Acha pa.
Bye.
Bye.
Okay.
Bye. Nakupenda.
Okay.
Bye Robi.
Sasa bosi utaniwekea hapa, ngoja kuna kazi malizia hapo.
Wacha advance hapa maana watu wanaingia wengi, wacha advance kabisa.
Nitakuja keke.
Ata amesema ataleta baadaye.
Kila siku hajachukua hapa, hana neno.
Sasa mteja wangu yashi.
Poa kaka. Poa.
Karibu eh?
Haya.
Okay.
Siku nyingine usikopeshe watu. Huu mzigo bado mpya. Tutafeli hivi ndugu yangu. Hakikisha mtu ametoa advance na kuchukua kiatu. Wengine wakitaka inakuwaje sasa?
Tafanya hivyo baba.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Nzuri. Habari zako?
Nzuri za kazi.
Nzuri. Babu yupo? Bana, leo angenanga kweli.
Kivipi?
Kuna kazi moja tumezungumza wala hatujamaliza. Sasa
Unajua yule mambo yake si.
Ana mishemishe nyingi waga hatulii sehemu moja.
Zoa misere. Mimi sikai sana kwa sababu jua lenyewe lishaanza kuzama. Maya yupo?
Yupo.
Basi namuomba.
Maya. Maya.
Naambi.
Kuna mgeni huko.
Ah, Mungu anasaidia hivyo hivyo tena.
Karibu. Safi vipi?
Mzima.
Mzima.
Poa. Sasa mimi nataka niongee naye kitu kimoja tu nimalize. Sasa shida naye.
Naona wivu.
Unaona wivu kati wewe ndio mke mkubwa.
Ah, wewe ni mwenye chai kachukua chake.
Ah, mimi nimefurahi ile issue mimi nimefanikiwa.
Wow.
Kabisa. Wapi?
Sana.
Nataka kesho uende shule sasa Mungu akipenda.
Sawa babe.
Umefurahi?
Sana.
Kweli?
Siwezi kufurahi kwa sababu sijaona. Oh. Asante bibi wangu.
Umefurahi?
Sana. Kwanza sikutegemea.
Usijali. Tuko moja. Mimi sina cha kusema zaidi. Nataka usome. Sawa? Jitahidi.
Sawa.
Okay, bye.
Bye. Nakupenda.
Zinjibari manake waijua? Ile Zinjibari asilia watu weusi. Lakini mwanzo hatukuwa hivyo sie. Sie tulikuwa Mwarabu kwisha kazi. Tulipata ajali ya ndege tu ndio ile tukosti sie ukatuona tuko hivi leo. Lakini pamoja na hayo mimi nina tabia za kubadilika huyo. Mara mwekundu, mara mweusi, nkijana, mbabu, mbibi, nani nkijana wakati na kati na badilika badilika hivi. Kwa hiyo si Wazanzibari tulipopigwa na ule moshi wa ndege tukawa weusi. Mimi bahatika kidogo tu ule weusi haukunipigia sana maana nilisogea kwenye yale mabanka yake yale mabawa yale. Ngana fanana nayo kidogo. Walau.
Oh, una kichaa.
Mimi na kichaa tena. Mimi na kichaa.
Basi kuelewi, naona unaongea vitu ambao wala havipo kabisa.
Kwa hiyo atakawe nyamaze kama friji. Leo kwa silent kazi ya kunguruma kugandisha vilivyomo. Wewe bado atakuleta balaa wewe, hilo balaa.
Kama umeshindwa kukaa hapo utaondoka sasa hivi.
Ah, sasa ndugu yangu wewe basi ushaanza balaa wewe hunipendi. Kuna bwengo huyo jini, wewe bwengo wewe mpera iza kaugeuza ni maandazi. Ni mti lakini kazi yangu za maandazi. Nenda Unguja wewe utaenda kaona vyote vile. Wewe umekaa bara muda mrefu.
Unguja kuna mtu wa?
Njoo kule mtu wa maandazi.
Sasa wewe ungedaiwa maandazi ya watu.
Mti wa maandazi. Mwambie huyu.
Hebu acha. Hivi viatu acha.
Tamaa za muda mfupi.
Acha. Tayari vimeshalipiwa viatu. Unajua kabisa kama mimi nina wateja wengi. Alafu bado utakuwa utakuchukua viatu vyako.
Poa. Unaninyima?
Wewe una tamaa za muda mfupi, wewe una tamaa za muda mfupi, mimi kila siku nakwambia.
Embu, sitaki umbea.
Umbea gani na uso huo kama soksi ya refa? Nenda.
Tatizo dada yangu wewe unapenda kupanic sana yani. Hivi viatu tayari vimeshalipiwa.
Poa, nibanie.
Kwani viatu si viko vingi hapa?
Poa, nibanie sio mbaya.
Ah. Dadangu wewe unapenda kununa kitu kidogo, kitu kidogo tu unanuna. Usiwe hivyo.
Kiherehere huyu. Kila kitu gharama wewe. Kamwekea yule na nino wake huyu. Wampenda na yeye.
Vimeshalipiwa pia.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Kudeka huyo kaja tena. Eh. Wewe ni noma.
Mambo.
Poa. Niambie. Sasa na zawadi nzuri leo kwa ajili yako. Subiri.
Haya nipe. Wow.
Hii ni special for wewe. Wateja walivigombania sana hivi viatu, lakini nikaona pendeze mpenzi wangu. Ukipendeza wewe, na mimi nimependeza.
Hey. Naomba nijaribishe.
Jaribisha. Usijali.
Bongo unajali.
Pendeza.
Sana.
Najua
Asante baby.
umependeza sana.
Asante.
Na kulikuwa kuna vingine viko pale, lakini acha nitakuletea hivyo baadaye. Sababu na kazi nyingi leo. Na mnisaidie mfuko hapo. Robi. Saidie mfuko.
Yaani baby, nitavaa niende nacho chuo. Acha nikomaje.
Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Upendo uko ndani ya moyo. Kwa hiyo naomba nisikuache na naomba pia usinisaliti. Kwa sababu mapenzi bwana. Sasa kwa msikilize shemeji yako mara moja.
Poa poa.
Poa.
Bye.
Poa.
Ah, mzee.
Njoo kwa basi watu wasisikie.
Shikamoo.
Mara salama.
Salama kwema.
Kwema.
Za huko.
Huko kubaba baba tunaona hapa nakwambia mdomo wetu unanuka. Kukavu nyumbani hakuna chai. Kweupe, usikii mdomo unanuka.
Utie kwenye mfuko.
Sasa hakuna kitu chai hamna kabisa.
Sasa mzee, biashara yenyewe asubuhi ndo tumeanza hivi yani.
Sawa.
Mimi naomba nikipata hii kidogo.
Buku mbili eh?
Eh.
Sio mbaya baba, hii pia ni pesa. Ningeipata wapi?
Lakini sio kama natoa hiyo hela mimi ni tajiri sana. Hapana. Natoa hiyo hela kwa sababu ya Maya.
Ah, baba yule unatoa kwa sababu mimi Maya, wewe Maya ni binti tu, ni mtoto wangu mimi. Mimi nikisema Maya unakwenda na huyu na huyu tu basi. Sio mbuzi mwingine.
Sawa.
Eh, mimi ndio niko upande wako wewe.
Basi sawa.
Eh baba.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Eh baba.
Haya, karibu basi. Salimia bibi.
Ama hakika redio namba moja mimi naikubali ni TKFM. Maana TK juzi wanapiga kigoma hicho, chaimbaje kile kigoma? Ulipokuwa na pendo na ikawa twapendana, hukuwa navyo vishindo we wala tukukosana, umebadilika mwendo, ni kheri tukachana, mapenzi yamepungua. Mimi nafurahi maana hii kitu hii sasa leo mbona sipati? Ajabu ati leo inatokea. Wewe leo kukutana na Zari mbahati. Mambo. Wewe mbona unapotea we? Ha? Mimi nakwambia yule chibu yule jite Dangote si Diamond yule. Yule Zari yule. Wewe wachwana naye. Ama hakuwezi kabisa. Hakika mimi nakwambia yule hasubutu wewe kukutia mkono we. Lakini unapendeza pamoja na hayo. Yaani nikakutazama kwa jicho la huruma. Haki ya Mungu nione hata huruma kidogo tu. Mpate pata raha. Eh? Yule Safi yule si nzuri kunishinda mie. Maana Safi mfupi mimi mrefu kidogo. Mimi nkali. Yule si mfupi yule, makamo haya yule. Hata peponi hendi, maana twenda warefu. Kwa hiyo mimi nzidi kidogo. Mimi ntamu bwana we. Saidie mimi nikikuona we nyongonyo. Hakika nakwambia mimi nyongonyo. Na kwa hela ndo usiseme, maana juzi ninauza tani 3 za pweza. Sahare ile ubayani, ninauza ile pweza tani 3. Milioni 800 hizo. Lakini leo sina kitu. Nilikuwa nitakapata pata 500 maana chai ninaipika pale lakini haina maandazi. Sio hiyo nataka ule moto wenyewe mkufa ule. Lakini Safi yule Hemedi yule PhD ajita ile mbonge bonge mvulana mvulana yule hamuwezi yule. Yule nzuri yule. Yule nzuri yule. Safi ni nzuri mpaka ni shida. So mwana mtoto handsome huyu. Huyu si mchezo ati huyu ni mtundu na ajua kuchagua ati. Kachagua mbinje mbahari hiyo. Lakini mpata hata 500 kwanza kanunua maandazi maana sijielewi. Sijielewi mpa hiyo 500. Chai ile.
Kachukua pale kwa Diamond.
Kwa hiyo hela.
Baby, sio vizuri hivyo.
Mae. Yaani wangu sio vizuri. Sasa baby, kile kitendo cha kuchukua lile chuma unamkimbiza, ungemuumiza jamani.
Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyaje labda?
Sema baby mimi nampenda unajua.
Kwa hiyo nikuache uende naye, si ndio?
Sijamaanisha hivyo bibi wangu. Yaani si kwamba nampenda kimapenzi au kama nampenda kama anavyokupenda wewe. Isipokuwa yeye ni ukiongea naye ana maneno ya kuchekesha chekesha hivi. Yaani ukiongea lazima ucheke. Na hakuna siku ambayo nimecheka kama leo. Maana anambia, "Oh, nimeuza pweza huko. Nimeuza pweza tani 8. Nina milioni 8." Yaani hapo ndo
Wewe unapenda mtu akijisifu sio?
Sasa ananiambia unajua? Yeye si anajifanya safi. Mimi nchafu tena iliyong'aa. Yaani lengo la mazumuni mimi nimtake yeye. Jamani ndo nilivyocheka kabisa. Mimi namchukulia kama
Ila nikwambie kitu. Leo nikiangalia chini, katikati, juu. Wapendeza balaa.
Yaani kwa jina jingine wewe ndo unafanyaga. Unajua bebe? Yote haya yametokea kwa sababu ya wewe bebe wangu. Usingekuwa unanijali na mimi leo usingeweza kunisifia.
Naomba nikwambie kitu. Mapenzi ni ya watu wawili. Watatu anakuwa ni mnafiki. Niamini mimi, nikuamini wewe, tutafika mbali kabisa.
Ai, sawa bebe wangu. Na unajua baby, ningependa siku moja ndo yani vile ni mke wako wa ndoa. Wewe mume wangu wa ndoa, yaani natamani kama nini siku.
Sija.
Inaonekana muda umefika sana.
Ah, sio muda mwingi dada. Unajua nimefika hapa kama dakika 5 zilizopita. Nikamuuliza hata hivyo safi dapende wapi? Akaniambia yuko ndani.
Mambo.
Safi vipi?
Safi, umependeza.
Asante, ni bebi wangu huyo.
Umependeza sana pia yangu. Hongera.
Asante.
Wapi?
Safi, mimi sikai. Natoka ndo zangu NMB, nimetumia pesa na shemeji yako.
Kwa hiyo leo tunakula bata leo.
Ah, hamna vya bata hapa. Fanya acha nitoke nikienda, nitaangalia kama tutakula hao. Bye.
Ayo bye.
Haya, nakupenda.
Ila uwahi kurudi basi.
Nakupenda pia.
Ah, poa.
Kapendeza leo. Yaani nimekuwa
Haja kushinda wewe.
Baby.
Niambie.
Za huko utokako. Kwema. Mbona umechelewa hiyo?
Sikiza, mimi sina muda wa kukaa, sipendi za kudaka.
Ngoja. Unajua tangu uondoke mpaka sasa hivi yani sijala na njaa balaa.
Ina maana wewe hujapika?
Ah. Sasa mimi nitapika wapi wakati siku zote si unapika wewe?
Sikiza nikwambie. Mimi nikufulie, nikupikie, viatu ende ukampe Maya. Kamuite Maya hapa haja akufulie, mimi sina muda huu.
Bwana dangu hilo limekutachi sio?
Ndio maana
Nakutafutia vizuri kushinda hata hivi. Haya bwana, umeshinda dada.
Samahani mama mdogo, samahani dakika moja tu. Mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Lukei na ndugu yangu anaitwa Slim.
Safi.
Sisi ni wageni hapa. Kwa tulikuwa kidogo tu, ndio maana tumesema hapa, tulikuwa tunaomba kuuliza kwamba kuna hoteli yote ambayo ina hadhi na sisi ambayo unaweza kutudirect au
Yeah.
No. Kiukweli sifahamu. Sijajua ni hoteli gani ambayo naweza nikawaambia ikalingana na hadhi yenu. Na hata hivyo nina haraka so. Bye bye.
Mama mdogo, ingia tu ndani ya gari, just kutudirect tu. Eh?
Sasa mzuri mtu mwenyewe hata mjini hapa juu. Au ndio umefika nawe?
Nimemsifia. Ukimsifia mtu sema mashallah.
Nakujua wewe. Hebu acha gari twende bwana. Choma ndege tuondoke, twende jua mbele ya safari bwana, tafuta hoteli hapo. Mwenye mwezi anaonekana aise. Yaani kidogo tu ushawaka yani.
Nimesifia.
Umesifia, ngoja tumuulize Mwamba kuhusiana na masuala ya hoteli, alafu Mwamba atakuwa na mtawi, atakuwa na pesa. Oya ninja. Inakuwaje dia njali? Njoo mara moja mwanangu. Mambo?
Fresh.
Uko poa?
Vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Bwana samahani, naomba kuuliza. Wewe kidogo ni katika area hii hapa, wewe kontawa kidogo.
Yeah.
Asa dogo, si tuna shida hizi mbili, nafikiri utatusaidia. Shida ya kwanza tutaka hoteli kidogo ambayo kidogo ina tu sisi. Lakini kama uliona hivi pale hivi tuko tumesimamisha gari, kuna demu tulikuwa tunaongea naye. Umemwona yule demu ambaye tulikuwa tunaongea naye?
Nimemuona.
Yule demu unamjua?
Yule.
Au wewe sio kontawa kita hichi?
Ukizungumzia Hasani Mwamba, hiki ndo kitaa chote cha kwangu. Yule mtoto unakaa naye pale namjua sana, aitwa Maya.
Haya, kazi ishaisha. Sema nini? Wewe ingia ndani ya gari katuonyeshe hoteli. Alafu tukishatoka kwenye hoteli tunaenda kwa yule mtoto.
Babu kirahisi rahisi tu hivyo mwanangu. Kuna mtupo urangu jumla.
Sasa wewe umesema ndo kontao na umesema jina nani vile?
Hasani Mwamba.
Hasani Mwamba. Tena mimi najua kabisa wewe Mwamba ndio kwa tunafanana hadi miwei hapa hii. Ingia uko na wamba kabisa. Sasa ukisikia wamba wakati haleluya ndo sisi hapa. Yaani wewe ingia ndani ya gari.
Urangu unajua.
Ingia ndani ya gari usiogope.
Haina shida.
Sasa sisi maninja kabisa wewe. Au unachukulia poa? Eh? Uko na maninja kabisa. Choma gari tu. Mzee wangu, nimeamua nikuite faraga tuachane na haya maneno ya hawa wazee kwa sababu pereche nimeona zimekuwa nyingi. Na ndio maana nimeamua kukuita huku faraga. Unajua huyu mzee nimekuja naye lakini anaongea sana. Sasa mimi ni mwanaume wa vitendo, sio mwanaume wa maneno maneno. Sasa nimekuita kwa mambo haya mawili. Kwanza kuachana na ile posa na mahari ambayo umetutajia. Hebu kwanza zuia hiyo. Hebu zuia uangalie.
Wewe.
Hesabu mwenyewe uangalie.
Nimeziona. Mkundu mtupu huyo. Sasa ndo mahari?
Hapana, hiyo sio mahari. Hiyo ni kwa ajili ya kusubiria jibu tu.